Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Ndio anasema katika Yohana
That's why it says in John.
14, Yohana mwenyewe sasa.
John 14, the book of John 14.
14 mstari wa 21.
John 14:21.
Kwanza soma mstari wa 15.
First of all, read 14, 15.
Alafu uruke uende 21.
Then you go to 21.
Yohana 14:15.
John 14, 15.
Alafu uruke uende 10 na 21.
Then John 14:21.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda kujidhihirisha kwake.
If ye love me, keep my commandments. He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me. And he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him and will manifest myself to him.
Mkinipenda mtashika amri zangu.
If you love me, then you will keep my commandments.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye.
Him with my commandments and keeping them, that is the one who loves me.
Na yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu.
And him who loves me shall be loved by my Father.
Ni Yesu anasema huyo.
Jesus says so.
Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
And I love him and manifest myself unto him.
Hata pasipo na kitu pawe na kitu.
Where nothing is, something to happen.
Hata pasipo na amani pawe na amani.
Where no peace is, peace to happen.
Hata pasipo na uzima pawe na uzima.
Where no life is, life to come.
Maana umenena hata yale ulificha baba, ulificha mama.
Because you've spoken what to hid your father and your mother.
Umetii Mungu anasema usionee haya aibu.
You've obeyed God saying, don't be shy of the gospel.
Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Because it's the power of God that brings salvation.
Bwana ataonekana huu.
Lord shall be seen in you.
Haleluya.
Hallelujah.